Vipi watu wangu? Kuna chakula mimi ninatakaga, roho yangu imekuwa ikipenda na inatamani sana ni mange bwana. Na leo nikuambie nini? Ni kama niko nayo hapa na nataka tu ufuate kitaratibu. Ni chakula haijapikwa na any chef in this world, lakini ni tamu. Hoi, ni tamu hata kushinda ile kitu ya usiku. Ngoja tuanze sasa, ndio hii tuanze tu, ngoja uone tu. Leo sitaki kuexplain mingi, nataka tu macho tu nipatie tu basi. Kwanza tuanze na kitunguu. Taka tukae hapo tuangalie tu kenye Ugaliman leo anataka kufanya hapa. Naye utafurahia. Niliwaambia mimi katika kipindi yangu bila mnanisupport kwa kila kitu kuangalia na nini, na mimi naye nitawajuza na nitawapatia ujuzi ya upishi ile mjawahi ambiwa na mtu yoyote dunia mzima. Machanganyiko ya chakula yote na ile nini na haiwezi kuleta sumu kwa mwili, bora inaleta uzima wa mwili. Yoyote nitawapatia hizo mawaidha. Sasa si ndio hii kitunguu iko sawa? Kitunguu kama anaendelea, sisi anachukua kitu kama tomato, tunakata nana, kata tu kidogo kidogo, anaona. Tulia tu, usiboeke. Hii ni ujuzi najua, hii haki ya Mungu. Hii ni mulo ukiwa nyumbani siku ile uko holiday, tengeneza. Na wanaume nawaambia haki ya Mungu, pendeni, jaribuni kupenda jikoni. Na kwambia mkipenda jikoni, mambo hata utakuwa na ile mambo ya kutaka kukosana na bibi mama saa yote nini, kwa sababu utakuwa busy unafanya kitu ya maana, akili yako iko busy. Sasa tunaona tomato nimekata, nimeweka pale ndani. Sasa nikiweka hiyo tomato pale ndani, hakuna waste time. Ona, niko na sukuma wiki yangu nataka kuweka pale, ndio hii. Make sure inafunika ile tomato. Tulia tu. Bas. Chukua chumvi kidogo, aise. Weka juu kitaratibu. Chukua royco mbili. Naona? Royco cube mbili kanaanguka kuja. Siwache, germs are not aware. Finya juu. Chukua hii mwenzake ndio itoshe. Unajua hii italeta ladha kwa hii mboga. Haki ya Mungu, hii ni chakula hata itakangi pesa mingi. Ni budget tu ya pesa kidogo sana. Lakini mulo unaweza kutengeneza ikae ni kama mulo ya 5 star hotel, kama mulo ambaye imenunuliwa maelfu ya pesa na ise imenunuliwa tu kwa shilingi 2 peke yake. Sasa ikishakuwa namna hiyo, ile kitu sasa tutafanya ni ufunike hii kitu. Tuifinye iive na steam. Sawa? Mwiko yake ndio hiyo. Sasa hapa ndio iko kazi. Ona, chukua mayai mbili. Hero, chapanisa. Umeona? Chukua Royco cube. Weka pamoja. Ona, gonga gonga. Sawa? Gonga kabisa, gonga vizuri. Chumvi kidogo. Niliwaambia chumvi ni mzuri, lakini kidogo kama hiyo iko mzuri. Haiko mzuri hero. Koroga koroga tena. Sasa mwaya kwa hii pan nyingi. Sababa.
Basi sasa, wakati yote inaiva, naona tuko na kazi nyingine ya ziada kadogo tu. Kata hii matunda. Hii matunda inakuwaga mzuri sana na inasaidianga kwa ile kazi ya usiku haka hai. Hii matunda kata katikati tena, iko kitu nataka kutengeneza. Tulia tu, usiende mbali. Oh yes, haya. Wacha tutoatoa kidogo kidogo. Very good. Hii ingine pia kidogo kidogo. Very good. Naona mayai ndio hii. Yai ndio hiyo almost eh. Tandaza mzuri ive ni uniform. Sasa lala hapa. Lala hapa mara moja mzuri. Enda. Lala mzuri. Sasa hiyo muda tu kidogo kataiva. Basi. Pole pole hii. Tulia tu. Hata usiongee mingi, usijisumbue kuharibu mate kwa mdomo. Angalia ile kitu tu hii nataka kufanya hapa. Weka hii kando mzuri na kijiko yake hapo, kisu akae pande hii. Sawa. Ile mayai yetu ama meiva ero. Basi. Rudi kwa hii sukuma yetu sasa. Na nilisema vitu kama sukuma hapana kuivisha sana, ndio ile matawa zake isipite. Sawa, kwani mnatakaga niambie nyinyi mara ngapi? Kama napika sukuma wacha kuweka sana. Ya Wasungu tunasema do not overcook. Sawa? Bas. Hilo iko sambamba. Geuza vizuri. Bas. Zima. Sasa hii ndio ile masaa nakuelezaga. Masaa imefika. Sasa ni masaa ya kuchukua ile mlo ile nimependa sana. Chukua hii chapati. Si unaona ni chapati. Chukua mayai. Si unaona? Mayai yetu weka juu. Haya. Ona sukuma. Weka sukuma hapa. Hapo. Sawa. Avocado yetu. Chukua maziwa.
Zungusha hii pole pole kwa kitaratibu. Tutapunguza avocado, tuliweka mingi. Tuliweka mingi. Sasa zungusha. Zungusha kitaratibu. Ndio hiyo, hero. Oh. Kanashika tumbo. Wajamaa, mtengeneze kama hiyo leo, jaribu, tunaichukuangi pesa mingi, naye ni tamu kushinda ile kitu ya usiku hiyo. Mjaribu sana. Tuonane kesho tena kwa hichi kipindi, tupike kitu tena nuksi hatari, si ndio?